Wapo wanaosema sasa nyinyi serikali mbona sasa mmewazuia Chadema kutokufanya uchaguzi? Lakini nyinyi mnajua hakuna mtu kawazuia Chadema. Chadema wao ndio wamesimama wakasema no election. Wao ndio waliosimama. Jamani, njooni msaini hapa basi haya madubasha tuendelee. Hakuna no election hapa. No election, no reforms. Haya. Jamani, kuna katiba itawafunga huko mbele. Tunaijua katiba. Mwanangu kiatu kikakanyagwa.
Gilly Bonny Online TV.
Vijana wenzangu, mabadiliko ya miji hii usipokuwa makini yatabadilika, yatabadilika na yatakuacha ukiwa hujabadilika. Utabaki kulalamikia serikali kwamba serikali hii ina unyanyasaji, serikali hii iko namna hii. Lakini mimi jambo la kwanza ambalo huwa napima uhalisia wa serikali, piga jicho lako kulia na kushoto hapa hapa tulipokaa, afu jiulize, hizi nyumba ni za nani? Utaambiwa ni za wenzetu. Wewe ya kwako iko wapi? Unajua tangu Rais Samia ameingia hela hamna kabisa. Sawa, hela hamna. Mbona huyu alijenga wakati wa Kikwete? Wewe kwa nini hukujenga wakati Kikwete? Lakini mbili, wanawaambia pia vijana wenzangu, Dar es Salaam foleni kubwa sana, hii haiwezekani. Sawa, magari yako ni mangapi? Maana haiwezekani foleni kutoka mjini kwenda Tabata, kwenda moja kwa moja unaanzia Tabata, unaanzia Tabata leli, unakwenda Aroma, unakwenda shule, unakwenda Bima, unakwenda mpaka Kimanga, kote msururu umeshona namna hii, hauna gari lako hata moja. Au unaanzia leli, unaanzia Mwananchi, unakuja Magereji, unakuja External, unakuja Riverside, unakuja moja kwa moja, msururu umeshona namna hii, magari zaidi ya 5,000, la kwako hamna hata moja. Mzee vipi? Hapana, serikali hii ina unyanyasaji. Ukipanda kihelikopta hapa juu ukaangalia chini, nyumba zimetapakaa. Ya kwako iko wapi? Serikali hii ina unyanyasaji. Ujue kwamba kichwa chako kimejidhibiti chenyewe kabla kijadhibitiwa na serikali. Nataka niwaelekeze kwamba Dar es Salaam hii tumepata bahati. Watu nikisema bahati, ieleweni bahati. Wanafikiri nikisema bahati labda naisemea serikali, labda chama cha, siko huko mimi. Mimi nimetoka kijijini, nimekuja kusoma hostel, nimekuja kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na wenzangu wengine walioko hapa. Tumekuja hapa kusoma leo, tumepata bahati, tumekuwa wakuu wa mikoa. Mimi ni miongoni mwa wakuu wa mikoa wasomi. Si mnaniona nikisema hapa? Miongoni mwa wakuu wa mikoa wasomi tu, yani sijaokotwa kwenye jalala, ni wasomi. Nimekesha chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 7. Miaka mingapi? Miaka 7. Yaani kwa ujumla sipo kwenye kundi la vilaza. Sasa swali linakuja, umesoma ndio. Je, elimu imekusaidia kujikomboa kiuchumi? Hilo ndio swali pia. Leo kina mama mko hapa na kina baba. Watoto wetu wengi wapo walioajiriwa na serikali, wapo ambao hawajaajiriwa na serikali. Leo jana, ilikuwa ni jana nadhani, nilimpigia simu mpaka mkuu wangu mmoja wa wilaya. Binti mmoja ametoka Katavi. Amekuja moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Anasema, mkuu wa mkoa, naomba nikuachie vyeti vyangu hivi vya chuo kikuu. Mimi nimesoma chuo kikuu, sijapata ajira, lakini nimeamua kuja kutoka Katavi. Nipo hapa kwa rafiki yangu. Baba amenipa mtaji wa milioni 1. Nije nianze kutembeza vitu kama machinga hapa. Na kuthibitishia mkuu wa mkoa nitafanya hiyo kazi. Nikamwangalia yule binti, nikamwambia unakaa kwa nani? Akasema kwa rafiki yangu. Nikamwambia msaidizi wangu, mpeni milioni 5 huyu binti. Kwa sababu yapo majitu yanayoishi hapa hapa Dar es Salaam, na linaamka limevaa msuli kama babu yake, linatazama jua linachomoza, jua linazama, linachezea simu ya 800,000 mpaka milioni 1, lakini anasema siwezi kwenda kuwa machinga kwa sababu mimi nina elimu. Hao ndio vijana wetu tulionao. Sasa kijana wa namna hiyo sitashangaa akiingia kwenye magrupu Na kuanza kuitusi serikali. Sitashangaa. Unapozidi kuitusi serikali ndipo wenzako wanapochanja mbuga. Mwisho wa siku fainali uzeeni. Umefikisha miaka 45, ukigeuka nyuma hauna watoto wanaoeleweka. Ukienda mbele unaona kama uzee unakukaribia, kupaniki kunaanza. Tukiangalia kwenye account kahela hamna, miaka 50 imekaribia. Baada ya miaka 50 hata mwanamke tena mgeni anaanza kukutazama mara mbili mbili. Ukisema mimi nataka kuoa, anakuambia hapana, hutaweza. Ukitaka kufanya kila jaribio, anakuambia mpaka daktari akupe kibali. Maana yake ni nini? Ni kwamba ndugu zangu, vijana wenzangu, nipo kwa vijana, tuutumie muda vizuri. Na muda nataka niwathibitishie, serikali imesharuhusu muda wako. Lakini kama utaendelea kuiona serikali kwamba ndio iliyopelekea wewe kuwa hivyo ulivyo, utakuwa unaionea sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimeanzia hapo ili tuelewane kwanza, na wazee wangu walioko hapa na kila mtu aliyoko hapa. Kwa hiyo naomba muendelee kuiamini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba maendeleo yanafanyika. Wapo watu waliotamani kwamba maendeleo yafanyike kote muda huu, na hapo watu ambao wanasema ndani ya serikali wamejaa wezi, kwamba hatuna maendeleo kwa sababu ya wezi. Mimi hata leo kijana mwenzangu akiniangalia anasema Chalamila mwizi. Akiniona naendesha kagari kazuri, umeona Chalamila mwizi. Lakini nataka niwaambieni, katika dunia Mungu ameumba watu na wote walizaliwa wakiwa uchi, na wote hawakushika pesa wanapozaliwa. Utofauti wa maisha umeanza baada ya kuzaliwa, namna kila mmoja anavyo struggle kuitambulisha nafsi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapofanya maendeleo hawezi kufanya kila mahali, ni kidogo kidogo. Lakini watu wanasema kutoka uhuru mpaka muda huu, kutoka uhuru mpaka muda huu. Sasa kwani uhuru ni lini? Si mwaka 1961. Aliyezaliwa mwaka 1961, muda huu ana miaka mingapi? Tulikuwa tuna miaka karibu 20 ya baada ya kupata uhuru, tunahangaika kumobilize resources zetu na vitu vingine vya namna hiyo. Mzee Mkapa ameingia, hata TRA hamna. Yeye ndo anaanza kuiunda angalau hata TRA itukusanyie mapato. Mwaka 95 tu hapa Mkapa ndo anaingia. Kaingia hapa makusanyo yako zaidi hayazidi bilioni 15 katika nchi nzima. Leo tuko trilioni karibu 3 kwa mwaka, amini kwa mwezi. Sio jambo dogo, ni watu wanaojitambua zaidi na vitu vingine vya namna hiyo. Tuko kwenye nyakati za uchaguzi. Watu watazungumza kila aina ya mambo, kila aina. Wapo wanaosema sasa nyinyi serikali mbona sasa mmewazuia Chadema kuto kufanya uchaguzi? Lakini nyinyi mnajua hakuna mtu kawazuia Chadema. Chadema wao ndio wamesimama wakasema no election. Wao ndio waliosimama. Jamani, njooni msaini hapa basi haya madubasha tuendelee. Hakuna no election hapa. No election, no reforms. Haya. Jamani, kuna katiba itawafunga huko mbele. Tunaijua katiba. Mwanangu kiatu kikakanyagwa. Kimekanyagwa kiatu sasa hivi, hapana, tuko tayari, tunaomba tuzungumze, tunashiriki uchaguzi. Usibipu vitu vya kikatiba. Usiwe kama wale watoto wadogo ambao unamwambia kula, afu anazila chakula. Kama hapo wenzie unaambia swaga chote kula, afu wale wake nikakuta kana zengea zengea hata kwenye kabati. Nchi yetu haijengwi kwa vitisho. Nchi inajengwa kwa mashauriano. Hata pale nyumbani kwako, mwanaume ukiwa ni mtu wa kumtishia mkeo all the time, na yeye atakutishia. Ipo siku atakutishia tu. Atasimama tu atakwambia, na wewe unajiona mwanaume sana, sio? Kwa kile ukiangalia unaona hawa watoto umewazaa wewe hawa. Hao nataka mpaka nilete daktari wa DNA. Anakutisha tu. Na wewe kile ukianza kuangalia unasema au kweli? Mbona kama huyu mtu anavyocheka, mbona kama sio mimi huyu? Na wewe una panic mpaka majasho. Kwa hiyo unanichiti mimi. Kwa hiyo mimi umeniona sina maana, nakwambia una maana gani wewe? Na wewe katika wanaume unajionaga ni mwanaume?
Mkisemea nakwambia na mimi niliamua kukutisha tu. Si kama nielewa mpaka hapo. Serikali haiendeshwi kwa vitisho. Serikali inaendeshwa kwa ushauri. Ukisimama ukasema hapa kitaeleweka, lazima kitanuka. Askari wanapiga push up kama 20, 30 mpaka 800. Kwamba jamani tumeambiwa kitanuka, hebu tujipange kwanza. Halafu baada hapo anakuambia basi eneo hili usisogee. Hakuna mimi mtu atanifuata chochote. Ukipigwa kibao kimoja umeshazimia. Kwa nini mnatupiga sisi? Hapana. Serikali haiko hivyo. Kwa naomba sana niwaeleze sana ndugu zangu, hata mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ninachokifanya hapa ni kuhakikisha kunakuwa kuna amani, sio vitisho. Mtu yoyote, mimi kwa mfano kwa umri wangu nyinyi mnavyoniona, mtu akinitisha mimi naweza nikatishika. Yaani mimi akiniambia njoo huku nimekuchimbia na kaburi, nakwambia nakuja na kamera nichungulie urefu wa kaburi. Kwa sababu mimi niko kwenye umri wa kutokuogopa vitisho. Unajua umri wenu nyinyi wazee wangu ambao mko ni wazima kuliko mimi, maisha yalivyo ya ajabu. Unapozidi kuwa na umri mrefu, maisha yanakuwa ni matamu, alafu unakuwa unaogopa kufa. Nyinyi wazee mliozidi miaka 60, 60, 65, yaani maisha kwenu yanakuwa ni matamu, alafu mnaogopa kufa. Yaani ukiambiwa tu aisee, kesho ni kama vile kuna dalili unaweza ukatoweka. Yaani unaweza ukaniua kabisa. Ila mtu kama mimi ukiniambia kesho utakufa, nakwambia wacha nife. Kwa sababu bado nipo kwenye umri fulani hivi ambao lazima nipambane. Ndio maana riski inabidi iwe kwa kijana ili kuijenga baadaye yake. Lakini kwenye umri pale mkubwa pale ni kula tu. Sasa unafikisha miaka 65, 60, chakula hakionekani. Mwisho una panic, mwisho kunakuwa kuna maradhi mengi hayaponeki. Kila ukipewa dawa sukari inazidi kupanda. Ukipewa dawa pressure inazidi kupanda. Ukipewa dawa hiki inazidi kupanda. Kwa nini kinapanda? Ni kwa sababu unawaza kuhusu maisha. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, wale watu wa SACCOS wako wapi? Wale watu wa SACCOS. Hebu yule mtu anayehusika na SACCOS.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.